Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Viongozi wa UDA wanazidi kukumbana na changamoto wakati wanaendelea kumkampenia William Samoei Ruto pale ground. Viongozi wa UDA wanaendelea kukataliwa, wanaendelea kuimbiwa Wantam, wanaendelea kuimbiwa Ruto must go. Na wakiambiwa hivi, watazamaji wangu, hawa viongozi wa UDA wakiwemo wabunge, magavana, maseneta wanajawa na hasira na wanaanza kuwaongelesha wananchi vibaya. Yaani hawa wabunge, watazamaji wangu, ni kama wanataka kuwalazimisha wananchi wampende William Samoei Ruto kwa lazima. Wanataka kuwalazimisha wananchi wampigie kura William Samoei Ruto kwa muhula wa pili kwa lazima. Wananchi wao wako na msimamo wao tofauti. Wananchi wamefanya maamuzi yao tofauti ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa Wantam. Lakini hawa viongozi hawataki kusikia ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa Wantam. Wao wanaendelea kuwalazimisha wananchi wampende William Samoei Ruto na wamchague kwa muhula mwingine, ndio wanaendelea kusema ya kwamba team two term. Lakini mambo kwa ground ni tofauti, watazamaji wangu. Kuna tukio lingine ambalo limetokea kule Kakamega County, kwenye eneo bunge la Lugari, ambapo mbunge wa Lugari, watazamaji wangu, alikumbana na kipindi kigumu kuwahutubia wananchi, kwa sababu wananchi walikuwa na mheko, walikuwa wanamzomea, walikuwa wanamwambia Wantam. Hata akijaribu kuwaambia wananchi waseme two term, wananchi wanakataa na wanamwambia William Samoei Ruto atakuwa Wantam. Na huyu mbunge, watazamaji wangu, alikasirika na akaanza kuwaongelesha wananchi vibaya, matamshi ambayo, watazamaji wangu, hayastahili kutoka kwenye kinywa cha viongozi ambao tuliwachagua. Huyu ni mara yake ya kwanza kuchaguliwa kama mbunge pale mwaka wa 2022, lakini ameanza kutoa matamshi ambayo yanawakwaza wananchi. Yeye anataka kukosana na wananchi eti kwa sababu hawataki kumsupport William Samoei Ruto, hawataki kusema two term. Amesahau ya kwamba hata yeye akichaguliwa hakulazimisha mtu yoyote, ilikuwa ni hiari ya wananchi kumchagua kama mbunge, na hivyo hivyo ndio itafanyika pale mwaka wa 2027 kwa William Samoei Ruto. Ni hiari, ni mapenzi ya wananchi kuchagua kiongozi ambaye wanampenda, bali sio kwa kutaka kwa hawa viongozi, kama vile ambavyo wanaendelea kujipiga kifua wakisema ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa two term, hakuna rais ambaye amewahi kuwa two term, wakisema kwamba watamjazilia kura, watamuibia kura. Yaani hawa viongozi, watazamaji wangu, wamesahau kabisa ya kwamba wananchi ndio wako na uwezo wa kumrudisha kiongozi kwenye mamlaka, bali sio hao viongozi wenyewe. Kama wananchi wamekataa, hakuna vile ambavyo mtawalazimisha. Hamtawachapa wananchi wamchague William Samoei Ruto, hamtawalazimisha wananchi wachague viongozi ambao hawawataki. Masaibu mengine ambayo hawa viongozi wanapitia ni kwa kupenda kwao wao wenyewe, kwa sababu hauwezi kulazimisha umati wa watu uimbe two term, hauwezi kulazimisha umati wa watu ukusifu wewe kama kazi yako haionekani, kama wananchi wamechoka na wewe wamechoka. Kama ni enough, ni enough. Kama vile ambavyo wananchi sasa hivi wamechoka na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, sidhani ni nani ambaye atakuja kuwaomba wananchi wampende William Samoei Ruto kama hataki. Hata William Samoei Ruto mwenyewe anajua mambo kwa ground sasa hivi ni tofauti. Wananchi wamefanya maamuzi yao na wanasubiri tu pale mwaka wa 2027 wajitoze kwenye debe, wachague viongozi ambao wanataka, sio William Samoei Ruto peke yake. Kiongozi yoyote ambaye alichaguliwa na wananchi na kazi yake haijaonekana, hajawafanyia wananchi kazi, hajawaletea wananchi maendeleo, hajasaidia wananchi kupata haki zao. Viongozi kama hao, watazamaji wangu, wanajua kabisa kuchaguliwa tena kwenye muhula mwingine pale mwaka wa 2027 itakuwa ni vigumu. Na sasa baada ya hao viongozi waanze kunyenyekea kwa hao wananchi, waanze kuwatimizia ahadi zao, unaona ya kwamba bado wanajipiga kifua. Mpaka huyu mbunge wa Lugari, Nabii Nabwera anasema ya kwamba eti atawachapa viboko wale wananchi. Ni nini ambacho kinawafanya awachape viboko? Kwa sababu hawataki kusema two term, kwa sababu wanaimba two term. Watazamaji wangu, ni jambo ambalo sio la kupendeza kabisa kuona kwamba kuna viongozi ambao wanataka wananchi wampende William Samoei Ruto kwa lazima. Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, ningependa nikupatie fursa uweze kujiona vile ambavyo huyu mbunge wa Lugari kutoka kule Kakamega County alikuwa heckled, akafukuzwa, akazomewa, watu wakatoka kwa mkutano na kukataa kabisa kuimba two term. Wamekataa William Samoei Ruto na hawawezi kulazimishwa na kiongozi yoyote wampende William Samoei Ruto.
Kabla sijakuwekea hii video, mtazamaji wangu aweze kujionea vile huyu mbunge alikumbana na kipindi kigumu kule Kakamega County kwenye eneo bunge la Lugari, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kama mnataka kiboko mtakula. Niletee huyo kijana hapa. Hebu mlete hapa. Leta hapa. Kwani ana makende ngapi na mimi na ngapi? Tukasindikiza ndugu yetu. Wakati tulisindikiza ndugu yetu, wacha niwaambie, kama mnijui, mimi hutembea kama niko full. Mimi hutembea kama niko full. Nitawatembeza. Oh. Kama mnataka kiboko mtakula. Niletee huyo kijana hapa. Hebu mlete hapa. Leta hapa. Kwani ana makende ngapi na mimi na ngapi? Harambee! Harambee! Mpende msipende, Ruto anaenda tamu ngapi? Mpende msipende, Ruto anaenda tamu ngapi? Na huyo muendelee mbele. Tumekuja hapa kwa sababu tunataka miradi ile Malulu aliwacha ikamilike. Tumekuja hapa kwa sababu kama wabunge wa Kakamega tumeamua tunaenda na serikali, na si tafadhali, na tuombe mtu ruhusa. Allah, harambee! Ruto! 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 Allah! Kumbe nyinyi ni waungwana namna hii. Nyinyi ni waungwana namna hii. Ambia hawa vijana, mimi iko makende 6 si 2. Hata ukiuliza huyu na Mlindo anajua mimi iko makende 6 hapana 2. Sawa sawa. Nataka niwaombe, tarehe 27 tutakuwa tunapiga kura. Tunapiga nini? Ya kuchagua mbunge ule atarudi kwa nafasi ya Malulu. Sawa sawa. Tunataka tuchague mtu ataungana na hao wabunge wote. Sawa sawa. Tunataka tuchague mtu atakamilisha hii lami. Sawa sawa. Tunataka tuchague mtu atahakikisha KMTC imekwisha. Sawa sawa. Tunataka tuchague mtu atahakikisha kila nyumba ina maji. Sawa sawa. Na huyo mtu lazima akuwe kwa serikali. Muulire. Ala harambee. Sasa mnasikia watu yangu, sisi kama wabunge wa Kakamega tunataka mtupatie mwenzetu.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, huyu tu ni mmoja ya viongozi wa UDA ama mbunge kutoka kwenye upande wa serikali ambao wanaendelea kukumbana na changamoto pale ground. Wanakataliwa kwa kulazimisha wananchi waimbe two term. Wananchi wanasema hawataki serikali ya William Samoei Ruto, na sasa wewe mbunge unataka wananchi wampende William Samoei Ruto kwa lazima. Ni jambo ambalo lisilowezekana kabisa. Hauwezi kulazimisha wananchi viongozi ambao hawawataki, na mambo yatakuwa mabaya zaidi tunapokaribia pale mwaka wa 2027, kwa sababu mambo bado wakiingia kwenye siasa rasmi sasa waanze kukampenia kwenye viti vyao vya mwaka wa 2027, kama wewe ni mbunge, kama ni MCA, women rep, governor, senator, kuna changamoto mingi ambazo watazidi kukumbana nazo, kwa sababu wale wa UDA agenda na ambayo najua itakuwa ni kusema two term.
Watakuwa wanamkampenia William Samoei Ruto, lakini kwa ground mambo ni tofauti. Kwa kufanya hivyo, wewe kama mbunge, yule mbunge mjanja sasa hivi, watazamaji wangu, asijaribu kuingia ground na mambo ya two term, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo itakuwa ni vigumu pale mwaka wa 2027. Hata wabunge wengine wanajua watakuwa one term. Kuna ma MCA wanajua watakuwa one term. Seneta hivyo hivyo atakuwa one term, kwa sababu kazi yake haijaonekana. Yeye hajasimama na wananchi, hajatetea wananchi, hajaletea wananchi maendeleo. Na sasa pale mwaka wa 2027 ndiposa uitishe kiti kwa muhula mwingine, kwanza umewafanyia wananchi nini? Hilo ndio litakuwa swali kubwa. Na sasa hivi siasa, watazamaji wangu, nimekwambia ni za vijana wa Gen Z, vijana ambao wamesoma, wanaelewa siasa, wanaelewa sheria, wanaelewa katiba, na kwa hivyo kuwahadaa ama kuwadanganya tena ili wawachague itakuwa ni vigumu sana. Hawa ni Wakenya ambao wamejanjaruka, sio kama wazazi wetu kuanzia miaka ya 70 na 90 huko walikuwa wanachagua tu viongozi kiholela holela. Sasa hivi mambo yamebadilika. Vijana wa Gen Z ndio watakuwa kusema kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, na kama hawamtaki William Samoei Ruto basi hawamtaki. Nitakomea hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa naendelea kuwafahamisha siku ya leo kutoka kule Kakamega County, ambako William Samoei Ruto leo yuko kule kwenye ziara zake za maendeleo na pia kufanya siasa kwa watu wa Kakamega. Hili ni eneo ambalo William Samoei Ruto analitarajia liweze kumsupport kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, liweze kumpigia kura, lakini bado alijamkubali kabisa mambo kwa ground, kama vile ambavyo umeweza kuona kule Kakamega County wanaimba ni one term. Kwa hivyo mtazamaji, usicheze mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kufahamisha. Na kabla sijatamatisha na kukumbusha mtazamaji, ujiunge nami kwa kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.